Kwa imani yetu ndo tukaona vijana ni wetu, kwa nini tusiwazime? Na eneo liko tu liko halifanyi kazi, tumewaazima vijana. Na sasa hivi umefika msimu, tumewanyang'anya watu walikuwa wanalima wote hapa, tukawaambia waacheni vijana walime, nyinyi mtafaidika hapa, kikachimbwa kisima kama Viamboni mtateka maji. Sasa tangu juzi nasikia fukuvuku wanasema lao lao lao. Hapana bwana,
Wameazimwa.
Sisi tumewazima. Na ukenda chamani utakuta taarifa hizo, ukenda kwenye jumuiya ya wazazi utakuta taarifa hizo, yeye afisa tawala ziko taarifa hizo, na yule nani yule siku moja huyu mkuu wa wilaya yule Hamida yule akasema neno hilo, akaambiwa kwenye halmashauri kuu ya wilaya, Hamida, eneo umeazimwa. Akasema basi afisa tawala kanichangana mie, umeazimwa na Chama cha Mapinduzi, ukesha eneo utalirejesha kwenye Chama cha Mapinduzi.
Na sekta moja ya kujiajiri ni kwenye kilimo, na hapa ni eneo la kilimo. Kwa hiyo sisi hapa tupo katika kuwasaidia vijana wetu na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mipango ya maendeleo ya serikali. Baada ya kutafakari wizara mbili, sisi tutaangalia namna bora zaidi ya kuliendeleza ile eneo kitaalamu. Kama pilipili hazikubali hapa, wataalamu wa kilimo watatupa ushauri wa mbinu za gani za kitaalamu au na mazao gani ya kuzalisha hapa, ya kulimwa na kuzalisha mazao hapa katika eneo letu la Bambi. Alafu baada ya hapo tutaangalia utaratibu gani wa kuwasaidia vijana kuliendeleza. Kwa hiyo acha turudi tukakae pamoja. Swala kubwa la msingi, kama mliwazima miaka mitatu ishaisha, ina maana turudi tena kwenye meza kulichukua tena kwa muda gani, kama miaka 3 au miaka 5, kwa makubaliano gani?
Hapa tupo katika kijiji cha Bambi ambacho ni moja kati ya eneo lililokuwa limepangwa kulima pilipili, lakini uzuri wake ni kwamba tumekuja watu wa wizara mbili, tuko katika Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Biashara kwa ajili ya makabidhiano ya eneo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba baada ya kuja hapa na kamati ya jimbo, mjumbe wa kamati ya jimbo ambaye mwanzo wao ndio waliotoa eneo, wamekiri kwamba eneo waliwahi kulitoa ilikuwa ni la miaka 3 na miaka imekwisha. Kwa hiyo kwa upande wa wizara ni kwamba bado hatuna eneo la ulimaji wa pilipili. Hili eneo bado limerudi tena katika halmashauri husika. Kwa hiyo kuna mchakato mpya ambao tunatakiwa tuombe upya. Kwa hiyo bado ni kwamba makabidhiano haya hayajafanyika, kwa sababu kuja hapa lengo ni kwamba kuja kuliona eneo, lakini uthibitisho ni kwamba eneo sio letu tena, eneo limerudi tena kwa wanavijiji na tumeona wanavijiji wengi wanalima. Hivyo tutafanya utaratibu wa kuliomba upya eneo kwa kupitia wizara yetu hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Lakini sambamba na hilo ni kwamba cha msingi zaidi ni kwamba tuwatafutie elimu kwanza vijana wetu ili tujue kitu gani kinachokwamisha maendeleo ya vijana hawa. Kwa hiyo tulivyojipanga wizara hii ni kwamba kwanza tunahangaika na mchakato wa kuwatafutia taaluma vijana wetu kuhusu habari ya ujasiriamali, baadaye ndio waweze kuingia katika maeneo na kuweza kulima kile ambacho kinahitajika katika eneo husika. Na tumekubaliana na wanakijiji wakiwemo wajumbe wa sheha, wanasema kwamba eneo hili uzuri wake ni kwamba lina tija kubwa katika matikiti, vitunguu maji, na zaidi tunavyotaka sie ni vitunguu maji, kwa sababu tunajua kwamba vitunguu maji mara nyingi tunachukua kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo tumo katika mchakato na Wizara ya Biashara tumalize hili la kwamba tutafute eneo kwanza, kwa sababu hili eneo kama tulivyoambiwa ndio si letu tena. Kwa hiyo niseme kwamba tumo katika kujipanga wizara hii kuhakikisha kwamba maendeleo ya vijana yanapatikana na yanakwenda vizuri.
Tunaamini hii ni hatua kubwa ambayo itawezesha vijana wetu kwanza kuongeza ile ajira kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye katika ahadi zake ilikuwa ni kuongeza ajira miongoni mwa wananchi wakiwemo vijana. Kwa hiyo hii itafungua fursa ya ajira. Eneo hili ni la hekari 10 ambalo tulikuwa tukizalisha pilipili katika kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa wenzetu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wataangalia kwa kushirikiana na wataalamu wa kilimo waweze kuliendeleza kwa namna gani. Tayari pana miundo mbinu ya kutosha ambayo tuliiweka kwa maana ya drip irrigation kwa ajili ya umwagiliaji wa maji. Kwa hiyo ni eneo zuri kiujumla. Kwa bahati mbaya, kwa sababu muda mrefu kiasi limekaa bila ya kutumika, kwa hiyo kuna uharibifu fulani wa miundombinu kutoka kwa wananchi. Tunaomba kwamba wathamini juhudi za serikali na waitunze hii miundombinu.
Kwa hiyo wizara zetu tumekubaliana kukaa na wenzetu wa jimbo CCM kuona namna gani tutaliendeleza kwa pamoja kwa kuwatumia vijana wa jimbo hili. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba hii miundombinu inatumika vizuri, na wenzetu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wameahidi haraka sana kuweza kuliendeleza eneo hili ili kuhakikisha kwamba hii miundombinu haipotei.
Kwa kweli mimi namshukuru Katibu Mkuu Wizara ya Vijana kwa maelezo yake ya kina. Jambo la mwanzo alisema kwamba atahakikisha kwamba vijana wawezeshwe na kitu chochote kwanza, pasi na kutoa taaluma hutofikiria malengo. Kwa msimamo huu uliokuja, mimi nawatakia jambo la heri sana. Wana imani ya kwamba hivi sasa kwamba ili eneo litafanya kazi, na sisi kama wajumbe wa sheha tuko tayari kushirikiana nao pamoja na sisi au vijana pamoja na wizara zote kwa manufaa mazima ya serikali. Sasa
Natoa historia hili eneo kwamba eneo hili tuliliomba Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, wakati huo yupo Osman Nyanga, na akatukatia eka hizi hapa 15 na ili kujiendeleza na jumuiya yetu. Kwa hiyo tunatumia eka hizi kwa muda, lakini zilikaa tupu. Ikaja jumuiya ya vijana, baraza la vijana, wakataka watu tuwaazime ili kwa ajili ya kulima pilipili hoho, na wakafanya kile alilofanya, wamechimba kisima, wamejenga, wamefanya miundombinu zote, lakini kwa bahati wameshindwa na mradi ule. Kwa hiyo hichi kipindi hichi tukaamua kuwapa wananchi ili walime wajisaidie kimaisha. Ndio wananchi wanalima. Wizara mbili ambazo zimekuja hapa leo ili kutaka kuwaendeleza vijana kwenye, na sisi nadhani tutakuwa hatuna tabu, tutafunga tena nao mkataba ili kuwaazima tena eneo hili ili kuwasaidia vijana wetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.